Alhamdulillah rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah wa khataman nabiyyin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kushukuru uongozi wa msikiti wa Mwinyi Mkuu chini ya kiongozi wake mwanangu Imam Mwaita kwa kupenda na mimi kunialika hapa kuja kutabaruku na kuzungumza na Waislamu. Nikikumbuka mwaka jana, alhamdulillah, miezi kama hii au muda kama huu alinialika Mwaita, kaja hapa kazungumza kidogo, na mwaka kumbe ni muda mfupi sana, umepita haraka haraka. Leo kiasi ya mwaka na kidogo tumekutana tena na kupeana fursa ile ya kutabaruku, kuzungumza na kuelimishana, kukumbushana katika jambo la dini yetu. Huu ni mwezi wa Shaaban, na kama makusudiwa ya uongozi wa msikiti huu ni kwamba mwezi huu basi ni kuwaandaa Waislamu kwa ibada kubwa na maarufu ya funga ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni kesho kutwa tu. Nadhani katika mtizamo huo ilikuwa ni lahik, kuwa ni bora asimamaye wakati huu angezungumzia lile lijalo la funga ya Ramadhani, aweka sawa jinsi watu watakavyofunga, jinsi funga zitakiwavyo ziwe, manufaa, fadhila za funga, yangezungumzwa hayo. Lakini mimi nimeamua nisizungumze hayo, na hayo alhamdulillah, kwa hali zilivyo na vyombo vilivyo. Leo nimechomekwa vitu, kama umeme ukiripuka naweza nikaumia, lakini ndio teknolojia hiyo, ndio kusonga mbele katika dini, tunakwenda na wakati. Sasa saa nyingine yule ambaye anakataa bid'a, itabidi tumuulize, bwana, wewe bid'a gani unayoikataa wewe? Lakini ikiwa ni bid'a hii ya kutupeleka mbele, ya kufanya mawasiliano yawe mepesi, iwe kupashana habari, iwe ni jambo jepesi, wewe unakataa unasema mtume hakufanya. Mtume hakufanya kwa sababu wakati wake alikuwa hajafika tu, lakini kama yangekuwepo angeyatumia. Na halafu mambo Mungu, sisi Waislamu, Mungu wetu si kama Mungu wa Wakristo kwamba kaumba halafu akapumzika, kwamba sasa hivi kwa Wakristo Mungu hana kazi, keshaumba kapumzika. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'ni, ndio Mungu wetu alivyo.
Yasaluhu man fi samawati wal ard, wanamuomba walio mbinguni na ardhini. Kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku Mungu aomba jipya. Mungu yuko kazini time zote. Mungu wa Kristo ndio kapumzika, lakini Mungu wa Waislamu kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku aumba. Na ndio maana sio asifu wanadamu kwamba huyu ana akili, huyu kabuni hivi. Akili hiyo kaipata wapi? Maana ni akili ya Mungu hiyo, kwa idhini ya Mungu. Mungu ndiye afanyaye hivyo. Msione kwa wasifu wazungu, wasifu kina nani, wewe mzungu, akili ni ile ile bwana, lakini akili mpaka iwafikishwe na Mwenyezi Mungu, akili mpaka itiwe maarifa na Mungu, akili mpaka itiwe ilhamu na Mungu, ndiyo itafanya mambo. Na Mungu wetu katika Uislamu, kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku anaumba. Sawa, wenzetu ambao watasema kullu bid'atun dalala, tafuteni tafsiri sahihi ya hiyo kullu bid'atun dalala. Maana kama si bid'a, saa nyingine tusingekuwa na mahala pazuri kama hivi, saa nyingine tusingekuwa na hali kama hizi. Lakini hizo bid'a ambazo sisi tunazisema zipo, na zipo nzuri na zipo mbaya. Nzuri ndizo hizi zinazonufaisha katika jamii leo, na mbaya ndio hizo ambazo zinaleta madhara katika jamii, na hizo mbaya ndio zitakiwa zipigwe vita. Lakini bid'a nzuri lazima zihimizwe. Leo mtu ukatae mpaka kupigwa picha, mtu ukatae mpaka television, mtu ukatae hiki na una matatizo. Sasa mimi katika kuzungumza, badala ya kuzungumza yanayohusu moja kwa moja Ramadhani, napenda sana nizungumze umoja wa Waislamu, kwa sababu nakiona hiki ni kitu ambacho saa nyingine kinasahaulika, na sasa hivi tunaelekea kule ambako Mungu amekataza tusielekee. Tunakwenda siko ikhtilaf na farqa zimekuzwa mno mpaka kiasi kile ambacho Mungu kakikataza kwenye Qur'ani, wala takunu kalladhina ikhtalafu wa tafarraqu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Maneno makali ya Mungu. Wala takunu, wala msiwe, kalladhina ikhtalafu wa tafarraqu, kama wale ambao wamehtilafiana na wakafarikiana, min ba'di ma ja'ahumul bayinat, baada ya kujiliwa na ubainifu. Wa ulaika, na hao watakaokuwa hivyo, lahum adhabun adhim, wana adhabu kali, wana adhabu kubwa. Sasa maneno hayo ya Mungu makali namna hiyo ya kutisha hivyo, lakini bado tumekuwa minalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Katika wale ambao tafarraqu, alladhina farraqu dinahum, kwa wale ambao wameifarikisha dini yao, wameigawa dini yao mapote mapote, makundi makundi, wakanu shia, wakawa makundi makundi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linajifaharisha na kile kilichopo kwenye kundi lao. Wamejiita majina mbalimbali, kila siku majina mapya, sisi kadha, sisi kadha. Na hayo majina si yale ambayo litaarafu, ni majina yale ya kujikuza, litafadhalu, litanafasu, shindane, mjidai, mtunishiane misuli kwamba hawa si bora kuliko sie. Kaitana majina ambayo hamtakiwi kuitana, maghurafi, makafiri, mahivi mahivi, mavile mavile, Waislamu nyinyi nyinyi. Mwenyezi Mungu anatupigia mnada kwa jina la imani, ya ayuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a wa'tasimu bihablillahi jami'a wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Endelea huko aya, wadhkuru ni'matallahi kadha kadha mpaka mwisho. Lakini Mungu anatulingania kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, hakka tuqa. Ingawaje mahala pengine wanasema hiyo hakka tuqa inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu anaihafifisha, ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu kiasi muwezavyo, upeo wa uwezo wenu, lakini mumche Mungu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa hapo kuna mambo. Kwanza imetangulia imani, tumeitwa kwa jina la imani, ya ayuhalladhina amanu. Imekuja takwa, simama, hisia ya kumwogopa na kumjua Mungu. Wala tamutuna illa wa antum muslimun, na dhamira. Mmeitwa kwa imani, mche Mungu, mpate hisia za kumcha Mungu ili muwe na dhamira ya kufa katika Uislamu, msife nje ya Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa mufe katika Uislamu. Ikipatikana imani, ikipatikana hisia sahihi ya Mungu, na ikipata dhamiri ya kubaki katika Uislamu, ndio itakuja hii. Akaja Mwenyezi Mungu akaleta amri, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu jamian, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Mungu ingekuwa hili haliwezekani asingetuamrisha. Maana kanuni ya Mungu ni ile la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ay la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ingekuwa haiwezekani sisi kuja pamoja na kushikamana, Mungu asingeamrisha. Ni kwamba lawezekana, kwa sababu kanuni ya Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi kufanya jambo isilokuwa na uwezo, illa wus'aha, isipokuwa hiyo kuipa nafasi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kiasi kile alichoipa uwezo wa kufanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuamrisha hapa i'tisam, ni kwamba i'tisam inawezekana. Na wengine wanasema bwana Mungu kishasema huko bwana, wala yazaluna mukhtalifin, khtilafiana lazima kupo. Lakini sasa hiyo aya la yazaluna mukhtalifina nayo itizame, inaishia hapo. Kweli Mungu kasema walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, pana kikomo pale. Halafu wala yazaluna mukhtalifin, Pana kikomo pale. Ikaendelea aya, illa man rahima rabbuk, pana kikomo pale. Walidhalika khalaqahum. Nani yako wazi, nataka wajuzi tu wa kuitafsiri. La yazaluna mukhtalifin, hawataacha kuhtalifiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale waliorehemewa na Mungu, hawa hawatakhtilafiana. Sasa tuwatafute na sisi tujiingize umomo, na wapo sikae tu la yazaluna mukhtalifina ukabaki hapo. Wapo illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale waliorehemewa na Mola wako, hao hawatakhtilafiana. Tuwatafute kina nani? Tafuta nini rahma? Pita kwenye Qur'ani unakuta mahala Mungu anasema walmu'minun walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar yuqimuna as-salata yutuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Kule illa man rahima rabbuk, hapa Mwenyezi Mungu ana ulaika sayarhamuhumullah, ni hao wametajwa pale sifa zao, mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanawake na wanaume wanasaidizana wao kwa wao. Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza maovu waumini hao. Yuqimuna sala, wanadumisha sala, wayutuna zaka, wanatoa zaka, wayutiuna Allaha wa rasula, na wanamtii Mungu na mtume. Ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio watakaorehemewa na Mwenyezi Mungu. Sasa na sisi tuingie humo, tuwe katika hao waliorehemewa na Mungu, ili tuepukane na ile ikhtilafu na tafarruq ambayo yawezekana. Mu'minuna na mu'minat. Sasa tuwatafute mu'minina na mu'minat wakoje? Yako kwenye Qur'an, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Mambo yako wazi, wasiokhtilafiana wasiofarikiana wametajwa hapo ni waumini. Waumini sifa yao ni hii, innamal mu'minun, hakika si vinginevyo waumini, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Mungu nyoyo zao hupata hofu, huchekecha. Wa idha tuliyat alaihim ayatuh, wakisomewa aya za Mungu zadatuhum imana, inawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao tu. Alladhina yuqimuna as-sala, wale ambao wanadumu na sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale tuliowaruzuku wanatoa katika zaka na sadaka. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Umo wengi hatumo. Mimi nashuhudia kulikuwa na zogo msikiti wa Mkwajuni, gombea uongozi pale. Bahati ilikuwa linamhusu rafiki yangu amiri wangu Sheikh Kundecha, na walikuwa wanamtaka wengine hawamtaki, basi kawa zogo kwelikweli msikitini. Tukaalikwa mimi na Sheikh Ali Basaleh kwenda kusuluhisha. Basi katika mazungumzo yale Sheikh Ali Basaleh akatoa firka, jamani, tumuone Mungu, tuje kwenye sulhu, fasulhu khair. Alichomeka kijana pembeni kule, bana, hivyo vijaya aya ya Mwenyezi Mungu, wasulhu khair.
Sema ni kijiaya chake huyu alisema. Huyu hayumo katika uumini. Nimeshuhudia mtu kapigwa panga kwenye mihrabu msikitini. Si waumini hao, hawana mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi. Wakati huo wa zamani kulipokuwa na imani kidogo, ukiambia wewe neno mswalie Mtume bwana, unaacha kwa sababu katajwa Mtume. Lakini leo ukimwambia kijana mswalie Mtume, mnamswalie Mtume. Yuko mmoja aliambia wacha kumswalia Mtume, hata kumswalia Mungu hamna hapa. Si waumini. Leo zogo hili la ikhtilafu na farqa na makundi kujiita na kujinaki, kwa sababu imani imechuja, imani imekwenda arjojo. Lakini kama imani ipo na watu tukaangalia Mungu anasemaje, tungerudi katika mstari. Tumeambiwa katika hiyo Qur'an, watu wasema twaiamini Mwenyezi Mungu, la tanaza'u watafshalu watadhhaba rihukum, msizozane, msigombane, mtasambaratika, zitaondoka nguvu zenu, mtashindwa. Lakini leo yanaingia huku yako, kila mmoja yuko katika, ukiyasikiliza leo ni kama hivi vyombo kwenye mitandao humo umezuka mtindo wa radi sasa hivi, subhanallah. Ukimsikia Sheikh alim ana fani zote, lakini anavyo mradi alimu mwenziwe, subhanallah, matusi, tukanana. Hawa hawakusoma, hawana lugha hawa, nahau yao ndogo hawa, waje wasome kwetu. Kumbe huku unatakiwa tuitane, kul ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Ndio kanuni hiyo. Namuona mwenzako kakosea, tafuta uslubu mzuri wa kwenda kumkosoa. Linakosekana hili la kutumia uslubu mzuri, la kutumia hasa mwenendo mzuri, kwa sababu ya mambo mane. Sababu ya kibru, ghadabun, hasadun wa tama'un. Haya ndiyo mambo manne ambayo ni mhimili wa matatizo mahala popote. Hayo ndiyo mambo mane yaliyomtoa Azazilu aliyokuwa kiumbe bora, aliyokuwa kiumbe mzuri, akawa ni Ibilisi. Hayo mambo mane: kiburi, hasira, husda na tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake kaumba sisi wanadamu ikawa ndio viumbe wa mwisho, na kabla hapo kulikuwa na malaika. Kabla ya sisi wanadamu kulikuwa na malaika, kulikuwa na majini. Malaika wao kanuni yao waishatengenezwa hivyo walivyo, hawamwasi Mungu, hawendi kinyume cha Mungu, wao ni taa.
La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hao ndio malaika walivyo. Mungu kisha waseti hivyo. Lakini majini hawako hivyo, wana khiari. Mungu ndivyo alivyowaumba, ya kukataa au kukubali. Basi kwa khiari hiyo wakaitumia vibaya sana khiari yao, wakavurugana, wakafanya fujo kwelikweli katika ardhi, wakamwaga damu nyingi. Lakini kulikuweko na mwenzao mmoja akiitwa Azazilu. Huyu alijitahidi sana, akawa hendi kama vile wanavyokwenda wenzake, akajitahidi sana kufuata njia na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kuyaepuka yale makatazo ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu akafurahika naye, akamuondoa kwenye kundi la majini wenziwe, akamuweka kwenye kundi la malaika. Na malaika wao hawamuasi Mungu, hawafanyi vurugu, hawafanyi kinyume cha Mungu. Na huyu naye juu ni kwamba ni jini, akamchukua kwa vile alikuwa anakwenda vizuri, akamweka kwenye kundi la malaika, halafu akampa uongozi, wewe ndio mkuu wa malaika. Wale majini wenzake wote akawaangamiza, akawafuta kabisa. Sasa wamekaa huko malaika, majini hawapo. Kuna jini mmoja tu ambaye ndiye sasa kikiongozi wa malaika. Mungu kwa uungu wake, hata usipompigia makelele, yaalamu sirra wa akhfa, anajua siri na ziada ya siri. Kamtizama huyu Azazilu huyu, ndani ya moyo wake ana kule kutambatamba kule kujidaidai, akiwatambia malaika kwamba nyinyi nini, mimi ndio mkubwa wenu. Lakini kumwambia wewe unafanya hivyo, lazima amthibitishie. Mwenyezi Mungu akatoa tangazo katikati ya malaika, na kiongozi wao ni Azazilu jini. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi najalia katika ardhi muwakilishi wangu khalifa, alladhi yakhlufuni fi amri, ambaye ataniwakilisha mimi kwa amri zangu kwa ardhini. Yanasema hayo Azazilu yupo anasikia, akapata tamaa, hapo hakuna mwingine, ni mimi tu. Mungu kalijua hilo. Mungu akabadilisha usemi, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi faka'u lahu sajidin. Mtihani umemlenga huyu mwenye majivuno moyoni, kabadilishiwa usemi. Yes, katangaza khalifa. Khalifa anaweza akawa yoyote, lakini sasa Mungu anakuwa specific, inni khaliqun basharan, mimi naumba mtu, sio jini wala sio malaika, naomba mtu min salsalin, kana udongo mkavu, min hamain masnun, utokanao na tope zilizovunda. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nikimweka sawa, nikimvivia pumzi yangu, fakau lahu sajidina, msujudieni, mpeni heshima. Azazilu kusikia hivyo akasema, oh, huyo sio mimi, mimi nimeumbwa na Mungu, huyo aumbwa kwa udongo tena na tope zilizovunda. Mwanadamu jipeleleze kama wewe si tope zilizovunda, wewe uvundo mtupu wewe. Hebu jizuie usioge siku tatu tu, halafu pitisha mkono huko chini unuse, uvundo mtupu ndio ulivyo wewe. Hizo ndizo tope zilizovunda ulizoumbwa nazo wewe. Usijidai bwana, jasho lako pwiriri tupu.
Ndio ulivyo. Lakini jua hapo Mungu apulizia pumzi yake pale, wewe ndio nusura yako. Maana unaambiwa udongo ule ulikusanywa kiasi alivyotaka Mwenyezi Mungu, kwa namna alivyotaka Mwenyezi Mungu, ukakusanywa, halafu ukanyeshewa na mvua kwa siku 40, vinavyoeleza vitabu. Sikwambii ni kitabu gani, ukitaka njoo nitakuonyesha. Sitafutani hapa dalili na nini na nini na sanadi. Tafutani, tukae pembeni tutaonyeshana. Ukanyeshewa siku 40, udongo ule ukawa matope. Matope yakikaa alafu yanavunda. Tope zikivunda zinatoa harufu, si ndio? Mpaka tope inakuwa jeusi lile linakuwa na ukijani kijani wa mwani mwani ule. Nigusa unatoa harufu. Inasemekana katika hicho kisa cha kuumbwa Adam, basi alipita Azazilu pale. Hili ndilo tope atakaloambiwa huyo mwakilishi wa Mungu, uvundo mtupu, akatema mate pale tu. Unasema vitabu ile sehemu Mungu kaiondoa. Halafu Azazilu ikawa anashunga shunga wanyama waje wa ukanyage kanyage ule udongo pale. Mwenyezi Mungu kutoka ile sehemu aliyotemea mate ile akaumba kiumbe mbwa. Mbwa ikawa kazi yake ni mlinzi wa ule udongo usije kukanyagwa kanyagwa. Tope lile likalindwa kama hivyo kwa uwezo na mpango wa Mwenyezi Mungu, likakauka, likawa kavu, likawa salsal. Salsali ni ule mdongo mkavu ambao ukiupiga unatoa sauti ile nde nde nde, kama kikombe cha kaure vile. Ni udongo ule, lakini udongo ule umekaushwa ukatiwa kwenye moto, ukipiga unasikia sauti nde nde nde. Basi salsal ndio ambayo imeumbwa baba yetu Adam. Pokuwa tayari ile nani hii stature yake, Mwenyezi Mungu akapulizia pumzi yake pale, badala ya kuwa udongo mkavu ule na nini na nini, ikaingia uwezo wa Mwenyezi Mungu na irada yake pale, ikawa ni mifupa, misuli, mishipa na damu. Akapatikana mwanadamu. Anasema hilo jina la damu kwa sababu ya kwamba yeye uzima wake unategemea mzunguko wa damu. Huyu ni Adamu. Maisha yake yategemea mzunguko wa damu mwilini mwake. Baada ya pumzi ya Mungu vyote hivyo vikapatikana. Allahu akbar. Usiulize vipi. Inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Akawa Adam. Amri tayari ishatoka kule. Idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, mwende mkamsujudie. Na inasemekana huku malaika wale walifanya kama ubishi kuzozana na Mungu. Sio malaika, ni yule Azazilu kiongozi wao. Malaika hawana ubavu wa kubishana na Mungu, ni Azazilu. Tena baada ya kuona sio yeye atakayekuwa khalifa, ndio akamuuliza Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Anakumbuka wale ndugu zake waliofanya fujo wakaangamizwa, ni yeye, sio malaika. Ndio Mungu akamwambia, usiniingilie bwana, inni a'lam ma la ta'lamun. Malaika wameingizwa tu kama kisingizio, lakini pale ni yeye Azazi. Sasa huyu jamaa kuona vile na halafu akakataa kutekeleza ile amri, basi Mwenyezi Mungu kwa kibri alichoonyesha, Mwenyezi Mungu akamfukuza kwenye rehema yake. Akaulizwa, ma manaka alla tasjuda idh amartu, kamwambia Mungu, Mimi nitasujudiaje lile dongo bwana? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ana khairun min. Umeniumba mimi kwa moto, yeye umemuumba kwa mimi ni bora kuliko yeye, vipi nikamsujudie? Hicho ndicho kibri. Na kibri maana yake ni mbili tu, batrul haq wa ghamtu nas. Na kinatusumbua sana hiki, wengi tunacho kiburi. Na Mtume sallallahu wasalamu alayhi anasema hataingia peponi mwenye punje ya kibri moyoni mwake. Ikiwa wewe kazi yako ni kuikataa haki na kupuuza wenzio na kutukana wenzio, huwezi, wewe ni mutakabbir. Haki pale ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kusujudia Adam. Kaumbwa vipi? Hii ni mambo mengine. Ghamtu nas ni kumpuuza Adam kwamba yeye kaumbwa na dongo, basi yeye si bora kuliko. Hii ndio kibri. Na kibri inakuja kwenye mambo kama mane hivi. Kibri inakuja kwenye ilmu, kibri inakuja kwenye mali, kibri inakuja kwenye cheo, kibri inakuja kwenye nasab. Tukiwa na ilmu, ndo kama hivyo. Mimi ndiye alimul allama. Tunasifiana tu jamani, alimul allama ni Mungu bwana. Wama utitum min alilmi illa qalil illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Inakwenda hivyo mpaka alimul ghaibi wa shahada ni Mungu mwenyewe. Tusisifiane sana, tukafahamu alhamdulillah, kafahamu kiasi ambacho Mungu kamfahamisha, lakini tena kupeana majina na kusifiana mno. Yule hii library inazunguka ile. Musa alitahayarishwa hivyo. Musa alisifiwa na Mayahudi, kwa ilmu ulionayo wewe hakuna mtu mwenye ilmu kama wewe. Musa akamwambia, hawana nisifu, ngoja nimuulize Mungu. Bwana, maana Mungu alikuwa anazungumza na Musa taklima, maneno. Ni kweli hujaumba mtu mwenye ilmu kuliko mie? Akaambiwa nenda mahala fulani, makutano ya bahari mbili, utamkuta huko atainahu min ladunna ilma, utamkuta mtu hapo tumempa kutokana na sisi ilmu nyingi ambayo wewe huna. Nenda. Kienda Musa kamkuta Al-Khidri pale, kamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Bwana, nimeambiwa wewe umepewa mambo na Mungu, je, tufuatane unifundishe na mimi nipate kujua? Musa akamwambia twende, lakini kwa sharti usiniulize chochote nitakachokifanya ambacho wewe hukijui. Yeye naache kama nilivyo. Basi haya twende. Wameingia kwenye kipando cha majini, kama ni kwenye mtu kwenye bahari, kapanda kwenye mtumbwi, kwenye dau, umekwenda moto. Sasa Khidri huwa kawaida haonekani na macho ya kawaida haya. Wakati kwenye ile kichombo anaonekana na Musa peke yake. Basi kenda mpaka kule mbele, akitoboa kile chombo. Musa anamwambia, wewe vipi? Tuko katikati ya bahari hapa, hiki chombo unataka tufe? Akamkumbusha, sikukwambia bwana, wewe unataka kufuatana na mimi kujifunza, mbona unaniuliza maswali? Nimesahau bwana, niachie. Haya, twende. Wamekwenda mbele, kakuta watoto wanacheza. Yule katoa panga kamvizia mtoto mmoja, kamkata kichwa. Musa hakuvumilia. Ha! Mtoto malaika huyu anakosa gani? Umemuua kwa kumuonea tu dhulma. Khidri akamkumbusha, bwana, sikukwambia wewe? Wewe huwezi kuvumilia na mimi nina mambo wewe huyajui. Basi mimi nikikuuliza tena safari ishwe. Haya, twende. Wamekwenda wakaingia kwenye kijiji kimoja, wakaomba msaada wa chakula na maji ya kunywa, wakanyimwa. Walipokuwa wanaondoka, kulikuwa kijiji kile kimekaa upande kama kinataka kuanguka. Khidri Sega nguo zake pale, akafanya kazi, yale mawe akaweka vizuri mpaka ule ukuta ukakaa sawa sawa. Musa amwambia, hao jamaa wametunyima chakula, wametunyima hata maji ya kunywa. Wewe unawajengea ukuta, afadhali uwaambie wakulipe. Ambia, umeshashindwa wewe. Ushashindwa kufuatana na mimi, lakini nitakueleza yale ulioyaona ya ajabu. Akamueleza ile mtumbwi kule bwana ulikuwa na wafanyakazi wale wenyewe wanategemea mtumbwi ule kwa maisha yao. Huko alikuwa anakuja mfalme anachukua kila mtumbwi mzima anaunyang'anya. Sasa mimi niliutia aibu ili akija akiukuta umetoboka kama vile anasema mbovu, awaachie wenyewe waendelee na shughuli zao. Anamwambia, na sikufanya hivyo isipokuwa nimefanya kwa maelekezo ya Bwana mkubwa, kwa maelekezo ya Mungu, sikufanya tu kwa utashi wangu. Yule mtoto yule alikuwa wazazi wake watu wema, lakini yule mtoto alikuwa anainukia vibaya, angekuja kuwapa tabu wazazi wake. Kwa hiyo nimeelekezwa na Mungu nimuondolee mbali, na Mungu angewapa mtoto bora zaidi. Hayo ni kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ule ukuta bwana, pale chini palikuwa na hazina ya mayatima pale, ungeanguka ule, ile hazina ingejulikana, watu wangeiba. Mimi nikafunika funika pale. Haya ni maelekezo ya bwana mkubwa. Sasa katika ilmu ndio akaambia, na wengine wakauliza, yasalunaka ani ruh kul ruh min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalil. Unauliza habari roho, roho ni vipi? Roho bwana, hii ni amri ya Mungu. Wewe hukupewa isipokuwa kidogo sana katika ilmu. Tumepewa kidogo sana, kidogo sana. Sasa ikiwa Musa kaambiwa hivyo, wama utitum min alilmi illa qalil, wewe na mimi ndio kiduchu kweli kweli. Basi tu sasa vumilie hicho kiduchu kidogo, na mwenzako kapewa kiduchu kidogo, na mwenzako kiduchu kidogo, mkijumuisha jumuisha, basi itakuja kitu kidogo kiwasaidie jamii. Lakini sasa ukikaa wewe umeshakuwa na kibri kwamba ana khairu minhu, huwezi kushirikiana na mwingine. Kila mmoja utamwona hafai, hakusoma, uliyesoma ni wewe, kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Leo ukiangalia hizo klipu, shekhe lazima awe mbele ya mirundo ya vitabu. Naona kivumbi kile, naona library ile, kuta mzima library ya vitabu vyote viko kichwani mwake. Bana, hata vile hiyo ni kalili tu. Walikwenda mahala wakapumzika, Khidri na Musa, pembe kwenye ufuku wa bahari. Kikaja kijindege kimoja mbele yao pale, kikaja kile kikapiga mbawa juu ya maji, kikateremka kama helikopta, kikachovya ule mdomo wake mdomo kwenye maji chui, halafu kikauchomoa kikaufuta na mbawa zake, halafu hicho kikaondoka. Khidri anamwambia Musa, unajua ujumbe gani umepewa pale? Yule ndege kaleta ujumbe gani? Anasema asijui. Amba ndege yule kakwambia hiyo ilmu ulionayo wewe basi ni sawa sawa na yale maji yaliyobaki kwenye mdomo wake yule ndege baada ya kuufuta mdomo wake kwa mbawa zake. Ana kitu Musa. Wama utitum min alilmi illa qalila. Sijisokoe kawa ukajiona mimi ni hivi, mimi ni vile, mimi ni vile. Hata ni Mungu mwenyewe akubali, ni Mungu mwenyewe akupe hamasa, ni Mungu mwenyewe akupe ilham, uweze kuleta kumbukumbu, uweze kutoa kauli, uweze kunufaisha wengine katika udogo huo ambao Mungu kakupa. Sasa mambo manne ndiyo yanayotufanya tushindwe kuwa wamoja, lakini sisi ni wamoja. Ndivyo Mungu anavyosema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida Wa ana rabbukum fa'budun. Hayo ni maneno ya Mungu, sio hadithi kwamba utasema mdhaifu. Maneno ya Mungu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Huu umma wenu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu, niabuduni. Kwa hiyo umma huu ulio mmoja kuja pamoja yawezekana. Kwa nini siwezekana? Kama ingekuwa haiwezekani tusingeambiwa tushikamane. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa, nyinyi nimekutumeni kazi, kama hivyo tushaambiwa, sisi ni makhalifa, tuna kazi ya kumwakilisha Mwenyezi Mungu katika amri zake. Sasa kazi hiyo ni kubwa mno, lazima tuwe wamoja, lazima tuwe pamoja. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala an-nas. Wajahidu fillahi haqqa jihad, mfanye juhudi katika jambo la Mungu, ukweli wa juhudi. Na Mwenyezi Mungu hakujalia ugumu katika dini. Ma ja'ala Allahu fi dini min haraj. Hii ndiyo mila ya baba yenu Ibrahim. Mungu ndiye kakuiteni nyinyi Waislamu. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, tangu mwanzo huko mpaka kwenye hii Qur'ani mmeitwa Waislamu nyinyi, ili mtume awe shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi kwa wengine. Mashahidi katika nini? Kwa sababu Mungu kishasema inna ad-dina inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu. Muje mshuhudie kwamba dini ikubalikayo kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa mtaifanyaje shughuli hii kama hamtakuja pamoja nyie kama Waislamu? Kila mmoja anajipa jina lake. Nyinyi mmeitwa Waislamu leo, mpaka Waislamu tena watu hautaki, wana majina yao, huyu kajiita kadha, huyu kajiita kadha. Sitaki kuyataja hayo majina kwa sababu sije nikaambiwa napendelea upande fulani au nawaonea watu fulani, lakini majina yajulikana. Tumekatazwa na Mwenyezi Mungu tusiigawe dini hii katika makundi, lakini leo tunajinadi kwa makundi hayo. Imekuwa min alladhina farraqu dinahum wa kanu shia kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na Mungu anasisitiza hapo hapo, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shia. Mtume anaambiwa lasta minhum. Na alladhina farraqu dinahum wa kanu shia, wale ambao wameigawa dini yao wakawa makundi makundi, anaambiwa Mtume lasta minhum, wewe si katika wao. Wa innama amruhum ila Allah, jambo lao hilo la kufarikiana liko kwa Mungu. Sasa wewe jiite utakavyojiita, lakini mtume kishaambiwa wewe si katika hao. Sasa lazima makini, usishabikie haya makundi makundi watu wanaojiita, shabikia Uislamu. Na inawezekana kabisa kabisa kushabikia Uislamu, usishabikie makundi, yawezekana. Katika watu ambao ninawaadmire sana ni mtu marehemu sasa hivi anaitwa Ahmad Deedat. Kapiga kazi kubwa sana ya kuunadi Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, kawaingiza wengi katika Uislamu. Hakujiita jina, dawa yake ni Uislamu tu, akiutetea Uislamu tu. Simple man, hana kilema, hana kilemba, hana juba, hana kashda, hana mharuma. Simple man, siku zote yuko hivyo hivyo. Ahmed Deedat kafanya kazi kubwa sana. Yawezekana tukiondoa kiburi, tukiondoa ghadhab, tukiondoa husda, tukiondoa tamaa, Hakuwa na kiburi yule mzee. Kikofia chake cheupe siku zote cha Hamza kile, si mnazijua kofia za Hamza? Ndio alikuwa akivaa siku zote, yuko hivyo hivyo na kikoti chake cheusi, yuko hivyo hivyo siku zote. Lakini leo watu watapiga vilemba vya staili staili, mpaka saa nyingine unamuonea gere, maana vilemba wao vinawapendeza watu bwana. Wewe mwenyewe unasema hii hapa kuna sasa. Hayo mambo saa nyingine yatakuletea wewe mwenyewe tabu, utapata ile hisia ya kwamba wewe ubora kuliko wengine, utajihangaisha wewe mwenyewe, utafikia, utakwenda mpaka watu watajenga ule ushabiki ule, watajenga kundi lao na watajiita kivyao. Leo saa nyingine si hao mashekhe wanaojiita ni washabiki wa mashekhe ndio wanaojenga makundi na wakajiita hivyo. Na rafiki yangu yuko kwenye tarika fulani, simtaji wala sitaji tarika yake. Tumekaa siku hiyo tunazungumza mimi na yeye, tuko msikitini, nikamwambia kwa nini nyinyi mnajiita jina hili tarika yenu? Anaambia tunajiita tarika yetu hii kwa sababu tunamtukuza shekhe wetu. Jina hili ni jina la shekhe wetu, kwa hiyo tunamtukuza huyo shekhe wetu, ndio tumejiita jina hili. Kamtizama, anambia haya, shekhe wenu mwamtukuza mpaka mkajiita jina lake badala ya kujiita jina la mtume au jina lile ambalo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Yeye shekhe wenu alijiitaje? Maana shekhe wenu kabla hajakuwa shekhe wenu naye alikuwa ni mwanafunzi kwa mashekhe wake. Je, naye aliwatukuza mashekhe wake akajiita jina la mashekhe wake kama mnavyofanya nyie? Sasa ikiwa shekhe wenu hakufanya hivyo, nyie mwapata wapi ujasiri wa kufanya hivyo? Bwana we, niachie kama nilivyo na wewe fata utakavyo. Tukamaliza, nikamwambia asante bwana, mradi ujumbe umeshafika, imetosha. Maana leo majina watu wajitungia, watilka asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma ja'ala Allahu biha min sultan. Majina tumajiita yenyi wenyewe, mlivyopanga nyinyi wenyewe na hao watu wenu, Mungu hakujalia hoja katika majina hayo. Mungu akakuiteni nyinyi Waislamu, huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Kwa tuache haya majina haya, tuje kama Waislamu. Yuko bwana mmoja Arusha kwa huyu bwana ni wa kabila fulani, silitaji. Yeye na mkewe walikuwa walimu, halafu walikuwa kabla ya hapo si Waislamu, wakaslimu wale, mtu na mkewe wa hilo kabila. Waliposlimu wakafikia kwa dhehebu fulani katika madhehebu yetu, katika hivyo vikundi tunavyojiita, ila mmoja anajifaragua na dhehebu lake, wakaangukia huko, wakafuata namna za huko. Halafu baadaye walimu wale wakawa wanasoma soma vitabu, wakaja wakakuta mbona kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Siku moja nikakutana na yule mwanaume, sema Mbukuzi, kwa hiyo kumbe huku tulikokuwa huku mbona kuna hivi kuna hivi, hii kama haiingii akilini, mbona huku tunaona kitabu hiki kina hiki kina hivi, sasa hapa Uislamu ni upi? Sema subhanallah. Sasa nikaamba hapa tumeshindwa. Huyo mtu Muislamu mpya kaja kwenye Uislamu, Kakuta huku kuna hivi, kakuta huku kuna kile, hajui sasa which is the right kind of Islam. Tatizo liko kwetu, sio huyu mgeni. Tunalo sisi wenyewe tatizo. Badala ya kwenda ile ambayo ndio njia moja, na hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu, ifateni. Njia ni moja tu, hakuna nyingine. Inna hadainahu sabil, Mungu anasema tumemwongoza mwanadamu katika njia as-sabil, ay sabilun wahidun ma'rufun, njia moja inayojulikana. Na hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura, ama mtu atakuwa ni mwenye kushukuru afuate njia hiyo aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, au atakuwa ni mpinzani. Ile wahadainahu najidaini, tafsiri yake ni nyingine, si hiyo. Najidaini ni natija zinazopatikana katika hapa mtu akishukuru au akikufuru. Inna atadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, hiyo ni natija moja kwa atakayepinga. Hadainahu najidaini ndizo hizo. Inna al-abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, hiyo ni natija nyingine. Kwa hiyo hadainahu najidain, zile natija mbili kwa aliyeshukuru na kwa aliyekufuru zipo wazi wazi, lakini njia iliyoelekezwa ni moja tu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, tabi'u sabil wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil, fuateni ile njia kuu, msichepuke huko kwenye vichochoro. Ndio maneno ya Mungu. Sasa leo kila mmoja achepuka kivyake, kila mmoja achepuka kivyake. Ukenda kwenye dhehebu hili utayakuta mambo ambayo kwenye dhehebu hili ni kufru. Kenda kwenye dhehebu hili utakuta saa nyingine ni kuja tu sasa hivi bana, wallahi njia iko wazi wazi kabisa kabisa. Katika wale ambao illa man rahima rabbuka, ndio hao ibadur rahman wanaingia. Nenda kaangalie sifa za ibadur rahman. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna idha khatabahum aljahiluna qalu salam alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Mambo yako wazi pale ibadur rahman. Kwa hiyo mambo ya kumfikia Mwenyezi Mungu yako wazi, lakini leo yameingizwa na mambo mpaka tunashindwa sasa hivi kuwa wamoja. Sisi ni wamoja, na uwezekano wa kuwa wamoja upo mkubwa kabisa kabisa kabisa. Anayesema haiwezekani mongo. Haitowezekana patakapokuwa na yale mane. Maana hayo mane yamemshinda Azazil kukaa kwenye rehma Mwenyezi Mungu akafukuza, na hayo mane ukiapply yakiwemo kwenye nafsi yako utashindwa kuwa na mwenzako katika dini ya Uislamu. Lazima utataka kugawana naye. Hapa tuko msikitini, yakiingia hayo bwana inshallah Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Yakiingia hapo bwana, kila mmoja akataka kuonyesha umwamba wake. Aweza kuja mmoja tu hapa akaona imamu asoma sivyo suratul Fatiha, akaja akamvuta kanzu, wewe hujui kuswalisha. Ni kibri ile, kibri kwamba tayari umeshakataa ile juhudi ya mwenzako, kwamba juhudi ya mwenzako na anavyofanya haina maana, na unamdharau kwamba huyu hafai kuwa mbele yako, hafai kuwa imamu. Ni kibri. Wakamtu nnas, ndio mambo hayo.
Ishanitokea mimi hayo msikitini kwetu, na mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanipa kifua. Waswahili wana msemo wao, ana kifua cha sidiria ya kaki. Ana uvumilivu wa hali ya juu mno. Basi kuvutwa shati pale, nikarudi nyuma, kapiga hatua tatu, nikarudi nyuma, nikawaambia maamuma, jamani, mimi nishavutwa shati, anaitaka kuswalisha huyu hapa. Sasa amueni nyie kuswali nyuma ya huyu, mimi naondoka msikitini kwetu. Bahati nzuri wale watu wote nao wakafuatana na wakamwacha yule bwana kwenye mihirabu peke yake. Ndio nawafundisha hivyo. Akitokea safihi mmoja, jeuri mmoja, anamvuta imamu wenu kanzu, rudeni nyuma, mwacheni mihirabu aswali pekee. Hakuna haja ya kushindana, hakuja kuonyeshana musuli. Tupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapa. Yeye anaivuruga haki hapa, anamdharau mtu, halafu na nyinyi mnazozana hapa. Inajua nini bwana? Siku zote mama wenu ni huyu. Aja mtu tu hapa anavuruga. Mpisheni. Mwanangu Mwaita, akija yote mpishe mihirabu hiyo. Swali bwana. Maana wapo. Aljununu fununu. Aljununu fununu. Wazimu una fani nyingi, waweza kumuona mtu ana suruali yake vizuri, kumbe hayupo sawa sawa kichwani. Sasa mtu hapana. Kuja siku moja tumekaa kama hivi, tulikuwa na kijidarasa chetu, akaja mzee mmoja anaheshimiwa, akasema maneno pale na nini na nini, mpaka wale na wenzangu wanasema, mzee bwana mjibu. Naambia yule makamu yake mtu mzima, ana makamu ya babangu, mkimjibu mimi nitaonekana namtukana yeye. Acheni. Kapiga makelele mpaka kachoka huyo, kaona kaondoka. Ndivyo hivyo. Wewe akipanda shuka. Na yeyote yule anayejitwika kibri, kibri ni sifa ya Mungu, hakuna anayeweza, ni yeye peke yake. Allahu akbar. Alkibriyau ridai wal azamati izari man naza'ani ahadun minhuma uadhibuhu wala ubali. Hadithi Quds. Kiburi sifa ya Mungu, ndiye akbar peke yake. Mtu kujivuna, taka kujionyesha, wewe ukijitweza, Mwenyezi Mungu kamshika mwanadamu katika kamba mbili, ya juu na ya chini. Mwanadamu akijidai kujionyesha, basi Mwenyezi Mungu anamshusha kwa hii kamba ya chini, anamwangusha pwa. Na yule ambaye atakayenyenyekea kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humuinua kwa kamba ile ya juu, akafika mahala ambapo hamkutegemea. Hakuna haja kugombania. Anayekuona unafaa sema alhamdulillahi rabbil alamin. Anayekuona hufai tafuta anayefaa. Kuna sisi twafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikhlas ni kitu ambacho hakionekani. Fadhali takwa inaweza ikaonekana, lakini ikhlas ni siri ya Mwenyezi Mungu. Anaposema wataalamu, alilmu kulluhu dunya wal akhiratu minhu al'amalu bih wal amalu kulluhu haba'un illa al-ikhlas wal ikhlasu ma la tarahu al-malaikatu litaktubahu wala ash-shaytanu liyafsidahu illa Allahu liyajziyahu. Ilmu yote ni dunia, ilmu yote dunia. Atoeni hizi habari hizo, kuna ilmu ya dunia, ilmu ya akhira. Ilmu zote ni za hapa hapa, ilmu ni hapa hapa. Alilmu kulluhu dunya wal akhiratu minhu alamalu bih.
Sehemu ya akhira katika ilmu ni kuitumia vizuri ile ilmu hapa hapa duniani. Wewe ni daktari, umesoma chemistry, umesoma biology, wewe ni hivi ukatumia vizuri. Wewe ni banker, ukatumia vizuri. Hiyo amalu bih ndio akhiratu minhu, ndio sehemu nzuri ya ilmu. Wal amalu kulluhu habaun, na huko kuitumia au matumizi yote ni upuuzi bwana, ila al-ikhlas. Utakuwa unatumia hapa hapa duniani tu upate mshahara, upate hivi, upate maslaha yake ya kuishi na nini na nini. Haya ni ya hapa tu, habaun, ni vumbi tu. Kullu man alaiha fan illa al-ikhlas, isipokuwa ukifanya kitenda kwa nia ya kumtendea Mungu kwa ikhlasu, hiyo ndio itakuwa bora. Wale ikhlasu, na huku kumtendea kwa ajili ya Mungu ni yale ambayo la tarahu almalaika, hata malaika haioni ikhlasu yako wewe, ili aiandike airekodi. Ukifanya hapo malaika hajui kwamba wewe umefanya kwa ikhlasi au la, hajui. Wala shaitani, wala shetani hajui. Na shetani malaika akijua atairekodi, shetani akijua atafanya juhudi ya kuiharibu. Wote wawili hawajui ikhlasi yako ila Allah. Ni Mungu peke yake ndiye anayejua ikhlasi ya mtu huyu anafanya liajli. Ndio wanasema mpaka saumu nayo hiyo inaokuja, as-saumu li wa ana ajzi bih, sababu saumu haionekani physically. Saumu ni jambo la kiroho, jambo la unaweza ukasema nimefunga, kumbe hata hukufunga. Unaweza ukasema sikufunga, kumbe umefunga. Anayejua ni Mungu tu. Ndio akasema saumu li wa ana ajzi bih. Kwa hiyo ikhlasi ya kitu chochote anayejua ni Mungu peke yake. Naambiwa watu watakwenda siku hiyo ya malipo, mtu ana mizigo ya thawabu zimeandikwa na malaika, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, aenda anadai malipo yake, na naambiwa kweli records zipo, malaika wameandika, lakini malaika wameandika hawajui undani wako wewe, ndani ya moyo wako ulikuwa unafanya kwa ajili gani. Wewe umelifanya hili kwa ajili uonekane, ushaonekana huko, umetosha. Hukufanya kwa ajili yangu, umefanya kama ni ushujaa ili usifiwe wewe shujaa, umeshaitwa, umeshasifiwa huko. Mimi umekuja hapa udai malipo gani? Ungefanya kwa ajili yangu ili nikusifu mimi, ungepata thawabu yako. Sasa lazima ufanye siku zote, chunga ikhlasi yako. Unafanya kwa nane? Mwenyezi Mungu anusuru. Saa nyingine na mimi nimekuja hapa nionekane mzee Mbukuzi naye kiboko. Mwenyezi Mungu anusuru. Mwaita siku nyingine nitakataa. Naogopa bwana. Kwa mbele mbele. Naogopa kweli kweli. Kwa sababu ukiwa mbele huko utapanda kichwa, uwe mzima wa moyo. Lakini kama umbovu ukishapelekwa mbele mbele utaona na mimi naweza, na mimi nafaa, kumbe hufai lolote. Sasa unapofanya, fanya lillah, fanya kwa ajili ya ikhlas, sio kwa ajili ya kuonekana na viumbe wenzio, sio kwa ajili ya kujulikana na viumbe wenzio. Jamani, nimekuja hapa si kwa ajili ya kujulikana. Yule Mwaita yule mwanangu yule wa kwetu yule, ndio maana mbona sendi Kichangani, na Kichangani nikitaka pale wala hakuna kunizuia. Walidi mwanangu, baba yake shekhe wangu, nimesoma kwa mzee Alhadi mimi fiqhi na tajwid, mimi ni mwanafani basi tu.
Naweza kwenda pale nikajidai kundesha wangu kweli kweli. Naweza kwenda pale nikajidai, nikienda pale na nikitumbini Sharifu Ahmad akiniona, Sheikh Mbukuzi usikae hapo, njoo, naogopa. Naweza nikajidai kweli kweli, lakini halafu tanisaidia kitu gani? Bora nikae kimya kimya huku nifanye mwenyewe kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ataniwezesha, na uvivu huu, mara miguu ishakongoroka, uweze kusimama vizuri kiuno hakina kazi, basi ndio hivyo hivyo. Sasa ukiniita hapa mwanangu, naona ugumu kukataa. Ni kama vijana wa Kisumu naona aibu kukataa. Kuna shemeji yangu mzee Samata pale, tumekuwa wote siku nyingi tangu msikiti ulikuwa kibovu bovu kile, na mpaka sasa hivi msikiti una maana, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa na mimi hapa ukiniita bwana, mwaita sijui atanionaje bwana. Anaweza akasema kamremerahu ye. Wananongwa na Mbukuzi bwana, kamremerahu ye. Kaalikwa pale kakamia. Basi nakuja, lakini sio kwamba nakuja kwamba naweza sana haya ya kupeana peana. Wallahi kila nikisoma kwenye Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu ya kutuleta pamoja kwamba ndio tutaweza kuifanya kazi yake, lakini kazi hiyo wallahi mashehe wala hawana habari nayo. Kila mmoja anavutia upande wake, kila mmoja apigia debe madhhaba zake. Twenda hapo jamani, tujitahidi, twendeni ukasome kwa mashehe kutafuta hiyo elimu, kutafuta kujua. Akuwa pamoja katika kufanya mambo pamoja hakuwezi kuepukika, lazima tufanye pamoja. Lakini sasa kuna ule upamoja na kuna umoja. Saa nyingine mwaweza mkawa pamoja kama hivi, lakini hamko wamoja. Yale aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba ukiwaona watu wadhani ni wako pamoja, lakini kumbe kila mmoja yuko kivyake. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Wadhani wako pamoja, kumbe kila mmoja moyoni ana lake. Wako hivyo kwa sababu hawana akili. Na maneno ya Mungu hayo, kwamba watu ambao hawako pamoja, mambo yao kila mmoja anafanya kivyake, hawana akili. Lakini wenye akili ni wale ambao amruhum shura bainahum, watashauriana, je, hili jambo tufanyeje? Je, hili tutakwendaje? Je, hapa kadha kadha, namna hiyo tutakwenda. Lakini kuwa wamoja tunawezekana. Mwaita, naona nimesema sana, naona nimesema sana, bado muda upo. Nakumbuka msipokuwa na msimamo nyie waumini wa msikiti, msikiti ina mambo hiyo, msikiti ina ushabiki. Nakumbuka kisa alichokieleza mwanangu Walid kuhusu imamu wa msikiti mmoja huko, aliandikiwa barua ikafungwa ikawekwa kwenye bahasha, barua imetunatuna hivi, akawekewa kwenye mihrabu yake na jina na address ya jina lake juu, imamu fulani. Asipija pale kama mwaita hivyo, wakuta bahasha liko pale lina jina lako, utasema leo mambo pengine yamekaa sawa sawa. Tena hutaifungua mbele ya watu hiyo, utakwenda kuifungua nyumbani kwako. Basi kwenda kuifungua karatasi ile, ndani Kuna karatasi haikuandikwa kitu, nyeupe mpya, ina kitono kimoja tu cha zafarani katikati ya karatasi. Sasa watu wa mambo mambo wanaijua zafarani inajulikana. Sasa yule kijana, hii barua nimekuta msikitini kwenye mihrabu, haikuandikwa kitu, imewekwa kitone cha zafarani tu. Pana mchezo. Basi kaondoka bila kuaga na uimamu ukamshinda. Usitishwe kirahisi namna hiyo bwana, usitishwe kirahisi namna hiyo. Sema kama yale maneno aliyosema Musa alipotumiwa vikamba vile na vifimbo vya wachawi vile, ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu wala yuflihu sahiru haithu ata. Hivi mlivyoniletea mimi, huu ni uchawi tu, mazingaombwe tu haya. Mungu atavibatilisha hivi, na hafanikiwi mwenye mazingaombwe, hafanikiwi mchawi kiasi atakavyokuja. Sema maneno hayo, ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu wala yuflihu sahiru haithu ata. Haya mliokuja nayo ni mazingaombwe. Angeiambia ile karatasi, wewe mazingaombwe tu umetumwa wewe. Inna Allaha sayubtiluka, Mwenyezi Mungu atakubatilisha wewe. Wala yufsiru sahiru haithu ata, hafanikiwi mchawi namna atakavyokuja. Ukikaa kwa Mungu hapiti mchawi, hafiki. Nayo mifano mingi live, wacha siwe maandiko. Mimi nimefanywa visa kwa kweli kule kwangu, mpaka wameniita da, huyu jamaa kaaga. Kwa hiyo sina chochote, wallahi nakwambia, simamo tu na unaiambia nafsi yako, unaielekeza Mwenyezi Mungu nafsi yako kwa Mungu. Sihru kweli ipo, ni fani kaiumba Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeiumba sahir anasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hakuna yoyote anayeweza kumdhuru kwa uchawi, hawezi kumdhuru yoyote kwa uchawi bila idhni ya Allah. Uchawi kweli upo msikitini, watu wanarogana sana. Mwenyezi Mungu akunusuru baba. Wasiwepo hao. Niseme kama vile anavyosema Kipozeo, nyie wanga nyie msije. Maana nawaambia hawapo sasa hivi, lakini wanaweza wakaja, msije hapa, hamtakiwi. Sasa wapo, lakini usiogope wewe, simama kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa setu wote. Kwa hiyo kuja pamoja, tunaweza kuja pamoja kabisa, lakini tutakuja pamoja pale ambapo nyoyo zetu zitakuwa zimetakasika na mambo yale manne. Yametakasika na kibri, na kibri ni ile kujiona, kuikataa haki na kudharau wengine, batrul haq wa ghamtu nnas, na kukataa ghadhab. Mtu usiwe haraka haraka mwenye kukasirika. Ghadhab ni fukuto la ndani ya moyo, na moto huu na fukuto hilo unaambiwa ni moto wa jahannam. Mwenye ghadhab asifikie maamuzi yoyote, hata nyumbani kwako. Kikasirika usiamue, kikasirika umesimama, kaa chini. Unaweza ukafanya vya ajabu kwa kweli hapa, kila mmoja akushangaa kwa sababu ya ghadhab. Ushachanganyikiwa wewe, ushapandisha kama hivi. Mtu alipandisha mara nyingi wenye kibri wanakuwa na hasira sana, hataki kupingwa, hataki kuzuiwa. Jitahidi usiwe na ghadhab. Kama usia mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, usiwe na ghadhab, la taghdab, usiwe na ghadhab, sababu Hasira ni hasara. Pakiwa na hasira, busara inaondoka, na akiwa wewe mwenyewe. Na busara ndio akili ambayo itakuelekeza huku na huku. Ikishaondoka busara, hasira utafanya vyovyote vile, potelea mbali, sijali, kwani wewe nini? Tuonyeshana hapa. Onyeshana na nini bwana? Tujiepushe na ghadhab, tujiepushe na husda. Husda ni mtu kuiona neema ya mwenzake akataka imuondoke hata kama haitakuja kwake. Hiyo ndio husda. Azazil kama husudu Adam alipokuwa akishashindwa, Adam kawekwa kwenye neema kule na mkewe, akenda akawachochea, akamhusudu imuondokee neema ile hata kama haitakuwa kwake. Na husda ni tatizo kubwa sana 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 sana. Yule anajidai yule bwana yule yule hivi, wala hasidi hana sababu, kama anavyosema Waswahili, hana sababu, anaweza kukuchukia tu kisa ndevu zako. Ndevu zako zina nini bwana? Si zangu. Anajidai sana na zile ndevu zile. Na husda ni mbaya, ndio husda inakuja jicho, unaweza ukapigwa zongo wewe ukashindwa hata kuchana ndevu. Husda na tamaa. Tamaa ni kila mmoja lazima awe na tamaa ya kitu fulani. Aliye hai lazima atakuwa na tamaa fulani, lakini tamaa ile isipituke mipaka, ukatumai hata kile ambacho si haki yako wala si stahili yako. Maana kuna haki na kuna stahili. Umefanya juhudi na nini, unastahili kupata kitu fulani katika sheria, wewe katika jambo lile na nini, ni haki yako. Kwa hiyo wewe kutamani jambo ambalo si stahili wala si stahiki yako, hiyo tamaa ndio mbaya. Mwaita ndiye imamu hapa, kutaka uwe wewe, hiyo ni tamaa mbaya. Wewe hustahili wala hustahiki. Sasa mambo hayo mane ndiyo matatizo ya kila mahala dunia nzima. Huku wanatwangana Urusi na Ukraine, ni hayo mambo mane: kiburi, ghadhab, husda na tamaa. Kigombana nyumbani kwenu ni hivyo hivyo, ni hayo mambo mane bwana. Kigombana mtaani ni hayo mambo manne hayo. Kigombana msikitini ni hayo mambo manne. Kuna mmoja ana kibri, kuna mmoja ana ghadhab, kuna mwingine ana husda na mwingine ana tamaa. Yakiepukana mambo haya, nyoyo zitakuwa safi na watu watakuja pamoja, tutashirikiana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume mwenyewe akawapa fatwa, au mtume hayupo, ni yale mtakapotatizika katika jambo irudisheni ila Allahi wa rasuli. Mtume hayupo leo, ni katika kitabu na sunna. Sasa huko kwenye kitabu na sunna watu wanaweza wakatofautiana ufahamu, wanaweza wakatofautiana tafsiri. Yakiwa hayapo yale manne, mtajadiliana vizuri, yatakwenda na mtavumiliana. Lakini yakiwepo hayo manne, hasa hili la kwanza la kibri, na wenye ilmu sasa hivi wanatambiana kwelikweli, na Mwenyezi Mungu kashasema ndani ya Qur'an, wama tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, hakufarikiana sikuwa baada ya kujiliwa na ilmu kwa kuchukiana tu wao wenyewe walimu. Yule hajui, yule hana nahau, yule hakusoma kitabu fulani, hakusoma hiki, hakusoma kule, sanadi yake mbovu. Nasikia kwenye ikhtilafu zipo, lakini sasa hivi watu wameshindwa kuheshimiana, wanatambiana. Lau kama si huko kutambiana, Fika hapa mpaka mtu saa nyingine hajui hasa Uislamu wa sahihi ni upi. Unaweza ukajiweka kwenye kundi fulani, utaambia hao bwana hao hawafai hao, hata kwenye swala usiwafate. Sasa ya nini hayo? Na hata ukisema hivi sasa, sasa wewe unataka tuwafuate mpaka makafiri? Jamani, makafiri na Waislamu hawajulikani? Mbona wako wazi? Haki na batili viko wazi wazi. Lakini sisi tumetofautiana kwa jambo dogo tu. Saa nyingine ukisema dogo, mwenzako ndio analikuza hilo. We vipi bwana? Tuweza tukatofautiana habari ya maulidi tu. Kalita ni jambo dogo, tamba bana, hiyo ni bid'atun dalala. Wewe unasema jambo dogo? Hebu tuje vizuri basi, tuelezane taratibu, huu ufahamu wa bid'a ni vipi na nini na nini. Lakini utaitwa jina, utarudi tena. Kibri. Na huyo mwenzako anaona kishamaliza vitabu vyote na ana uwezo wa jua na ilmu zote, takabura. Sasa ikiondoka kibri, watu tutakuja tuzungumza, mambo ni yale yale, tofautiana. Hata wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakwenda wanaulizana, tofauti zilikuwepo. Nyote mmepatia. Saa nyingine anaweza akaambiwa kumbe nyote mko sawa sawa, kufunga safarini na kutokufunga safarini ndio hayo hayo. Kuna kisa cha Miraji juzi kimezungumzwa hapa. Mwingine anasema uongo, hamna hiyo habari. Anawaita wenzake waongo. Ile haki waliotumia kufanya juhudi na kutafiti anaona ni upuuzi, halafu anawatukana ni waongo. Huyu ni mutakabiri. Wewe mwenzako anasema ipo kweli, nendeni mkakae, mjadiliane vizuri, mwelewezane. Wewe una kidogo katika ilmu na mwenzako ana kidogo katika ilmu, shirikianeni, hiki kidogo na kidogo kitakuwa kingi, kitasaidia jamii. Lakini wewe unakuja na mwenzako, kasoma wapi bwana, kafanya nini? Mwongo mkubwa, ghurafi mkubwa. Maneno gani haya? Si maneno ya kisomi hata kidogo. Sasa ikhtilafu zipo, lakini ikhtilafu zile zisipoingiliwa na haya mambo mane, maana mtu unaweza kuingia kwenye ikhtilafu huku una husda, kumhusudi mwenzako tu. Una ikhtilafu huku una hasira, kumbomoa mwenzako tu. Una ikhtilafu kumbe una tamaa mwenzako aanguke uchukue wewe nafasi yake, mtavurugana, mtavurugana. Sasa ikhtilafu zilikuwepo na ikhtilafu zitakuwepo, lakini yatakapokuwa hakuna haya manne haya, tutakwenda tutavumiliana, tutaishi pamoja, tutashirikiana katika kila jambo. Je, unaweza ukawa na kibri usijijue? Tumesema kibri ni mambo mawili, batrul haq wa ghamtu nnas, kuikataa haki na kudharau wenzio. Sasa wewe ukiwa unamdharau mwenzako bwana, hutajijua bwana. Haki ndio hii unaikataa, hutajijua? Unajijua kabisa. Na mwingine anakwambia bwana, simekupa mfano hapa, imetolewa aya msikitini kwamba wasulhu khair, hiyo ni haki, lakini mtu kaikataa mbele za watu. Tuletee vya aya vyenu.
Unaikataa haki, hiyo ni kibri hiyo, halafu unamdharau huyu anayesema kwamba sulhu khair, kwamba ni kijaya chake, unamtukana huyo. Sasa siku zote ni kumpa heshima mwenzako, ni kuthamini kile ambacho kinasemwa na mwenzako. Hakuna asiyejijua kwamba ana kibri, wala kibri si kuvaa nguo nzuri ukapendeza. Vaa vizuri utakavyoweza, hutaambiwa una kibri. Kibri pale ambapo utaikataa juhudi ya mwenzako halafu ukamtusi, hicho ni kibri. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuelekeze, Mwenyezi Mungu atuelekeze.